Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.
Kwa jina naitwa John Akanfute. Nimezaliwa mwaka 1958. Nilibahatika kupata elimu ya msingi darasa la 7. Maana wakati ule Njombe kulikuwa kuna shule tatu tu ambayo ni Mabatini, Mdete na Mpechi. Kwa hiyo mimi nilisoma Mpechi. Niliingia mwaka 69, ni kwa sababu ya umbali na changamoto nilimaliza mwaka 74. Baada hapo nilipomaliza shule nikaingia kwenye kufanya kazi. Mamangu mzazi alipenda sana nifanye kazi serikalini, sababu yeye alikuwa anafanya kazi za serikalini, alikuwa anafanya kazi za usafi. Na yeye aliniona nifanye hiyo labda nitaajiriwa, lakini mimi roho yangu haikuwa inapenda kabisa huko, sababu kichwani kwangu nilikuwa nawaza ufundi, lakini nitajifunza wapi na kwa nani? Kwa hiyo nikaanza ufundi mdogo mdogo wa uhunzi. Nilipomaliza shule nikaendelea na ufundi wa uhunzi. Miaka ya 90 nikaanza kuwaza umeme. Na umeme ule sio niliwaza mwenyewe, lakini nilikwenda sehemu kijiji fulani ile siku za Krismasi, maana miaka ile redio zilikuwa zinasikizwa kwa tabu sana. Nikaona mwanajeshi mmoja ilipoisha betri akafunga dynamo ya baskeli akaanza kupalaza, akatokea umeme. Nikaona la, kumbe mambo ni rahisi namna hii, na mimi nitajaribu kufanya. Kwa hiyo nikaonyesha nia ya kufanya. Nilivyorudi nilikuwa nakaa jirani na mto, nikaweka tairi ya toroli, nikaweka kigurudumu cha baskeli, kaanza kuzungusha, napata umeme. Lakini nilikuwa nazungusha kwa umeme kiwango kidogo sana. 95, 90 na ngapi, habari zangu zikapatikana kwa wakuu wa nchi ambayo alikuwa anatawala hapa Oscar Kapinga. Akapata habari hizi kwamba kuna mtu anazalisha umeme, nikawa natengeneza kwa kuogopa. Basi ikabidi bwana Kapinga aje angalie. Sasa unafanya kazi nzuri, sisi nakupa kibali, endelea kufanya kazi. Kwa hiyo kuanzia miaka ya 81, 82, nikawa sasa natengeneza umeme sahihi kabisa bila woga, lakini kwa kiwango kidogo. 98 nikaona ni vema sasa nikatafute maji yaliyo mengi. Ndio nikaja eneo hili, mwandishi wa habari unapowaona, wakanambia hapa bwana. Nikaiomba serikali ya kijiji kwamba wanipe eneo hili nifanyie kazi ya umeme, wakanipa. Nikaanza sasa kufanya kazi yangu ya umeme, nikachimba chimba mitaro nini. Watu kwa kweli hawakulipokea, walikuwa wananiona kama kichana kwa sababu jina langu la utani linaitwa Pwagu. Kwa hiyo ikaonekana wewe unafanya mambo ya Pwagu tu, hutafanikiwa.
Ndio.
Basi Mungu si asumani, nikaendelea nayo miaka ya 98. Sasa ndio nikatengeneza umeme kama kilowati 5 hivi. Nikawa nafanya kazi zangu za kunolea vyuma nini. 2000 wakaja wageni kutoka Ujerumani, walipitia kanisani. Wakafika pale wakaangalia Baba Askofu Raymond Mwanyika marehemu, akaambia kuna injinia mwenzenu huko. Kaja wakaangalia, wakaambia askofu, we huyu ni injinia, sasa inakuweje? Sasa ndio hivi unavyomwona anahangaika peke yake. Sasa basi wale wakakaa wakazungumza naye kwamba tunaweza kumpa mafunzo angalau aendeleze taaluma hii. Ndio wakanipa baadhi ya vitabu, Micro Hydro Power Scout Guide. Sawa. Hiki wanipa Wajerumani jinsi ya kuanza kufanya kazi. Hawa jamaa wanaitwa GTZ. Sawa. Ambao ndio walinisaidia hapo kuona na kunifundisha, sio kwa tabu sana. Wakaanza sasa kunielekeza jinsi ya mpango wa hapa ndani kwamba unawezaje kufanya kazi. Sawa.
Wanaandika kwa Kiingereza, lakini mimi kwa sababu naangalia picha, hii Kiingereza hakinipagi tabu sana. Picha mimi zinakubaliana. Sasa kama hapa tunaona maelezo hapa kwamba huu ndo mto river, hapa diversion where, kwamba mmeweka tuta kiasi gani na kwenda ili utengeneze umeme, lakini lazima unapofanya haya uangalie ni huo mto unaweza kujaa kwa kiasi gani, sijui ukawekeza kitu kama hiki halafu kikaja kikadondoka siku moja. Kwa hiyo mara nyingi ndio amenifundisha sana. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki naangalia na tunajaribu kufanya. So unaona hapa ameandika Kiingereza kizuri tu, anasema unawezaje kuweka kwenye karatasi
Yeah.
kitu kama hiki eh?
How to put your plant on paper. Sawa sawa.
Standard 7 lakini sio mbaya.
Uko vizuri.
Kidogo kidogo naipata. Kwa hiyo amekuwekea namna hii ndio.
Sawa sawa.
Ukishafanya hapa wanakueleza site zinatofautiana za kuweka umeme.
Ndio.
Umeona kama hii hapa ni site medium, lakini ina nini fupi hapa, head short penstock channel, medium to height and head short penstock.
Ndio.
Hii hapa ni up height and head short penstock. Kwa hiyo vitu vyote lazima uvijue unapokwenda site kuwekeza huu umeme.
Okay.
Kwa hiyo ukishasoma hayo na sehemu nyingi, mkakati wangu sasa hivi vijana angalau waelewe haya, sio mpaka asome. Ndio maana utakuta umeandika hapa draft for John Fute confidential, yani mimi nisitoe kwa mtu mwingine. Ijapokuwa viliandikwa Kiingereza na mimi Kiingereza hakipandi, haikuwa tabu sana, nikiona picha tu naweza kuangalia na kukandamiza.
Ndio.
Sasa tumeendelea. Bahati mbaya au nzuri, nilipata shida 2007 kabla mradi wangu ambao wananisaidia Wajerumani haujakamilika, nikavunjika, nipata ajali ya pikipiki. Nikiwa kitandani nilikuwa nawaza sana umeme tu, sikuwaza kitu kingine. Nikaendelea. Baada ya kupona 2009 ndio akaja sasa kuniwashia, nikaendelea. Sasa ukiwashiwa kitu kitakuwa kigeni kwako, tofauti na ulichoanza kukitengeneza mwenyewe, mpaka uje ukizoea, kilinipa tabu sana, lakini namshukuru Mungu niliendelea kufanyia kazi.
Yeah.
Baada ya hapo sielewi mheshimiwa alipata wapi Mheshimiwa Rais habari zangu, nadhani alipata kwa waandishi mbalimbali. Wamekuja waandishi wa TBC, walikuja waandishi wa BBC London, akasema nakawaita watu. Sasa lakini wakati naenda kule sikuambiwa kwamba bwana nakwenda kwa rais, maanake nadhani ningemwambia ingekuwa habari nyingine. Tukaacha.
Ndio.
Basi nikafika Dar es Salaam, tukakaa TBC, wakatupangia chumba, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu jioni, waambia bwana, leo mnatakiwa kesho jioni sasa tunatakiwa kwenda Ikulu. Mimi nikaambia wale mabinti, nyinyi mwende, sisi mkaturudishe kule tunakokaa. Sasa na nyinyi mtaka kwenda. Fika Ikulu ilikuwa jioni kama saa 11 hivi. Nikakutana na Gerson Msigwa. Akasema bwana, kwa sababu yule ni mwandishi wa habari wa kwetu namfahamu.
Ndio.
Akamwambia bwana, Mheshimiwa Magufuli amekuita huko. Kwa kweli roho ilistuka, sababu kuitwa na rais sio mchezo.
Kwa nini? Kwa nini roho ilistuka?
Unajua unapoitwa na mtu mkubwa, kwanza unafanya vitu visivyo rasmi hivi, yani haviko kwenye kisheria, tuseme sheria, lakini unafanya kwa ajili ya kujikimu na kwa jambo linalokugusa wakati huo.
Ndio.
Unaona? Sasa unaona unaitwa wewe, kunafikiri unajisaidia, kumbe unavunja sheria. Nikasema sasa hapa ndio kodi zitaanza za serikali.
Ndio. Ehe.
Basi tulipofika asubuhi yake pale, kwa kweli namshukuru Mungu, alieleza tu watu hawa mnawafahamu kwa kiwango gani, wameanza lini, mmewasaidia vipi, ni kama sasa alinifungulia milango baadhi ya watu mbalimbali kunijua na kunitambua. TANESCO walikuwepo, COSTECH ambao ndio ubunifu walikuwepo pale, na nawashukuru kwa kweli, nawashukuru. Baadhi ya mambo wametekeleza, wale ambao wametekeleza, wengine ambao hawajatekeleza nadhani wako mbioni kutekeleza.
Sawa sawa, turejee nyuma kidogo hapa kabla ya kuweza kufikiwa na waandishi wa habari. Ni kipi hasa cha pekee ambacho ulikifanya na ilikuwa kwaje mpaka ukaanza kukifanya?
Mimi kwa kawaida ni mhunzi. Sasa uhunzi mara nyingi unahitaji kunoa visu, kufanya vitu. Sasa nikaona suluhisho la kwanza ni kutengeneza umeme. Lakini sasa miaka hiyo sikuwa natengeneza kwa kunoa tu, nilikuwa na maji yale nayaongoza yanazungusha tabani, halafu naweka jiwe la grenda pembeni, naanza kunoa kwa kupalaza na maji. Kwa hiyo baadaye ndio nikapata neno wazo la maji la kutengeneza umeme.
Baada ya hapo ikawaje sasa? Ulifanya vipi survey ya kwamba hili eneo linafaa kutengeneza umeme na nini, na ilikuwa kwaje?
Unapofanya kazi hizi kuna kitu kinaitwa uzoefu. Unaweza ukafanya mara ya kwanza ukashindwa, ukafanya mara ya pili ukashindwa, mara ya tatu, kwa sababu unajaribu, hapa nimekosea hivi. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa uwe na moyo kama wa nani hivi, uwe moyo kama sijui wa mtu gani ambaye kama mwenda wazimu hivi, yani uwe na moyo unafanya hata kama umepoteza hela ya potelea mbali. Kwa hiyo nimepoteza hela nyingi sana kwa ajili ya ubunifu.
Ndio.
Na ukiangalia tu mimi umri wangu tumekuwa na kina JB. JB unamjua? Mwanzinga.
Ndio.
Mwanzinga mwenzetu kwa sababu alibezi kwenye biashara, alimiliki majengo mengi nini biashara. Sisi wabunifu tulibaki tuna ubunifu kwa sababu ndio vipawa vyetu.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Kwako umesema unavyohitaji kufanya vitu lazima ujaribu mara nyingi nyingi.
Ndio.
Ulijaribu mara ngapi mpaka hatua ya mwisho ukaja kufanikiwa?
Sina kumbukumbu sana, haipungui hata zaidi ya mara 10. Sina kumbukumbu sana, lakini kuchimba mitaro, unachimba leo unakwenda hapa njia unapeleka hapa, lakini unaona maji hayaji, hapa nimekosea nini? Kwa hiyo kwa kweli ni muda, ndio maana hata hawa rafiki zangu wa Kijerumani walipofika wakanipa baadhi ya vitu vya kunisaidia kufanyia kazi. Kwa mfano dampo level unapima, walinifundisha siku 2 na basi. Kwa sasa hivi
Ilikuwaje kwaje mpaka hawa Wajerumani wakakufikia? Kwa sababu wewe ulikuwa ukifanya hivyo vitu kutokana na ubunifu wako mwenyewe. Hawa Wajerumani connection ya wao na wewe ilitoka wapi?
unapofanya jambo ambalo kidogo ni tofauti na wenzio, kuna watu watakuja kuona. Wenye kushangaa watashangaa, wenye kukudhihaki watakudhihaki. Niseme bahati nzuri, Baba Askofu Mwanyika alikuwa ananitembelea huko akifuatana na Fazawela, wakaona vile vitu ninavyovifanya. Walipokuja mainjinia wa kutoka Ujerumani akaambia, bwana twende upeleke, kuna injinia mwenzenu huko. Kwa hiyo walifurahia sana ile kazi yangu.
Okay.
Wakaona, ndio wakaanza sasa system ya kuweza kunisaidia. Lakini wakakaa chini, watanisaidieje? Wakaniuliza, wewe una nini ili tukusaidie? Nikamwambia mimi na uwezo wa kukusanya mawe, kukusanya mbao na matofali. Kwa hiyo vitu vingine walinisaidia wao.
Sawa sawa. Tuangalie sasa kwenye huo mradi wako wa kwanza uliozalisha umeme sasa umefanikiwa.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje baada ya kuuzalisha ulifikisha nyumbani na kuanza kugawa pia kwa majirani au ilikuwa kwaje?
Hapana. Mimi lengo kubwa la umeme sio kugawe majirani, kujaribu kuendeleza fani yangu ya ubunifu, kwa sababu vitu vingi vinahitaji umeme. Kwa hiyo haya ndio mawazo yangu makubwa kabisa ambayo hata leo hii bado, ijapokuwa naona nimechoka choka, lakini bado ninaweza kufanya kazi, inaendelea hivi. Sasa hivi ninajaribu kubuni mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia jamii.
Okay, baada ya kukamilika sasa kwa mradi wa umeme na nini na mpaka hivi sasa tunauona, ni vitu gani sasa ambavyo unavifanya kupitia huo mradi?
Ninatengeneza pampu ambazo zinaweza zikajioperate maji kwa maji. Ninatengeneza tubino, yani mitambo midogo ya kuendesha umeme mdogo kuanzia kilowati 1 mpaka kama kilowati 5 hivi mpaka 10, 20. Natengeneza mwenyewe hapa hapa kwa mkono wangu. Baada ya kuletewa ile ya wazungu, sasa nikaona na mimi kwa nini sikandamizie hapa hapa? Kwa hiyo nikadokolezea pale pa na mimi natengeneza sasa.
Okay. Umesema unatengeneza hizo pampu za maji ambazo zinajiendesha maji kwa maji, una maana gani?
Ndio. Ni inaitwa Hydram pump. Hydram pump, huu mchezo wewe nadhani wakati wa udogo umeucheza. Ukichukua peni ukatafuna karatasi ukaingiza kule mbele, ukachukua lingine ukalisukuma mwanzoni mwanzoni pale, ukasukuma lingine ukasukuma pale, utasikia litalia twa.
Sawa. Kwa hiyo zile pampu zinajiendesha kwa maji. Kwa hiyo yakiingia pale yanajigonga ta ta ta.
Aha.
Zinapanda juu mita 250 kwenye elevation, mwinuko.
Okay. Hapo kunakuwa hakuna umeme wala nini, ni maji yenyewe yanajiendesha na kwa hiyo yanapotoka hapo sasa yanakuwa na nguvu kiasi gani kuweza kusupply kwenye maeneo yale ambayo umetaja?
Hakuna umeme wala nini. Ndio. Inategemeana, lazima ufanye mahesabu kwamba maji yako lita 30 zinazopita kwa sekunde, nahitaji nipandishe maji haya kwenye mwinuko wa mita labda 80, nitapampu kwenye height ya mita ngapi? Kwa hiyo unatengeneza, lazima upate mwanguko, labda kama ukipampu mita 1 maji yanaweza kupanda mita 20.
Okay.
Yaani ukifall mita 1 hivi ukaibamiza hapo yenyewe kwa yenyewe kupanda mita 20. Kwa hiyo ukifall mita 2 yanakwenda mita ukifall mita 3 hivyo hivyo.
40.
Kwa hiyo unaangalia hapo mwanguko wangu kiasi gani utumie. Hivyo hivyo tunapotengeneza hiyo pampu lazima sana ufanye study hiyo.
Na ujuzi huo umeutoa wapi?
Ninaupata kutoka kwenye vitabu, kwa majaribio. Kuna vitabu labda naweza nikakuonyesha kitabu cha John Brake ambacho kinaonyesha juu ya hydro.
Ndio. Unacho hapa baba?
Ndio.
Ehe.
Naweza nikakuonyesha kama ukipenda, naweza.
Ya, hamna shida. Hamna shida.
Nitakuonyesha kitabu ameelezea miaka mingi wamefanya. Kwa hiyo mambo mengi nikisoma, japokuwa haipandi sana lugha, lakini picha nikiziangalia nakubaliana nazo.
Okay. Ehe, umesema pia unatengeneza hizi mashine ndogo za kuzalisha umeme.
Ndio tubino.
Hizi turbine ndio.
Ndio.
Ujuzi huu pia uliutoa wapi na zinafanya kazi kwa umaalumu na uhalisia kwa kiasi gani?
Oh.
Maanake si kitu cha kawaida watu kuweza kushuhudia ukifanya vitu vya namna hiyo mpaka pengine umepata elimu na vitu kama hivyo, sivyo?
Ni kweli.
Ehe.
Lakini mimi ujuzi huu baada ya kuona ile ya wazungu, nilichokifanya ni kutafuta madifu ya magari na kuchukua zile senta za bearing nikaziweka pale, nikawasha, nitengeneza mara nyingi nyingi. Kama ninavyokuambia ubunifu tabu. Nimetengeneza zaidi ya mara, kwa mfano taba nimetengeneza kama taba ni 7 hivi. Kila nikitengeneza yani uwezo wake wa kufanya kazi inakuwa tofauti na ninavyofikiria. Kwa hiyo napata changamoto, najua hapa nirekebishe hiki. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu ukitengeneza inazunguka masaa 24. Yani tuseme siku 365. Kwa hiyo zinapata moto zile bearing.
Ndio.
Baadaye nika hapa nitengeneze iwe na housing mbili. Kwa hiyo ina tube ya ndani ya kupoza maji, ya tube ya nje ya kupoza maji, ya ndani oil. Kwa hiyo hata sasa hivi nafanya kazi masaa 24 bila shida.
Haiwezi tena kupata.
Yaani haipati moto na yaani nimefanikiwa kwa asilimia nyingi tu.
Ehe, baada ya hapo sasa ikawaje? Baada ya kutoka Ikulu sasa, ehe.
Nilirudi hapa ili sasa nianze kufanya kazi za ubunifu.
Ndio.
Ndo cha kwanza nikaona niweke industry area kwamba hapa ni pa ubunifu. Cha kwanza nimetafuta hela nizungushe eneo langu ambalo nitafanyia ubunifu na niite vijana mbalimbali ambaye ni mbunifu tuje tushirikiane. Kutokana na hayo COSTECH yale walioahidi wameniletea mtambo tayari nafanyia kazi, na nimemchukua kijana Arusha, ndio engineer ambaye anaendesha ule mtambo na anaelekeza vijana wa hapa tuweze. Kwa hiyo bado tunaendelea na ubunifu kwa kweli. Sisi tumetengeneza vitu mbalimbali, tuna mikasi kwa ajili ya kupurunia miti, kwa ajili ya kuchumia, vyote vitu tunavifanya hapa.
Sasa tungali bado hatujafika huko, tuangalie kwanza tukio pale Ikulu.
Ndiyo.
Kuna maagizo mbalimbali ambayo kipindi hiko Mheshimiwa Rais ambaye ni hayati Dr. John Magufuli aliyatoa. Miongoni mwa maagizo ilikuwa ni kuhakikisha unapatiwa mitambo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vingeweza kukusaidia. Ni vitu hivyo mpaka sasa hivi utekelezaji wake upoje?
COSTECH nadhani sasa, kwa sababu sio msomi sana, lakini nadhani wametekeleza kwa 90% COSTECH, lakini TANESCO Sina utekelezaji wake, sijajua sana kwa sababu sina mawasiliano nao, labda sina mawasiliano sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Waliniambia tu tumekuletea tubino, tutakuwa tuje tukufungie, lakini muda unaenda na mimi ndo nazidi kuchoka, na sio nataka kuja kufunga wakati niko kaburini.
Okay, sawa sawa. Inawezekana pengine ni masuala ya utaratibu pia na vitu kama hivi.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo sasa nini kikaendelea?
Naendelea kufanya kazi za ufundi. Naendelea kufanya kazi ya ufundi na najaribu kuwa organize vijana hata huko mashambani tuweze kufanya vitu ambavyo viko sahihi, lakini vijana wengi wanaitikia. Shida tunakosa mitaji kwa sababu hakuna mtu anayefuatilia aongoze. Ndio maana nasema kuna tubino tunafunga huko nani Kifanya ndani Mikongo, tunataka tuanzishe hiyo, nimebuni mimi na watu fulani fulani, tuanzishe shamba la kuku ambalo tukizalisha umeme unaweza ukasaidia kufanya hayo, kwa sababu nimefanya utafiti baadhi ya ufugaji kidogo, nimeona inalipa na makastama hawana shida kwamba unawapata kila sehemu.
Ndio.
Nikaona hii itatusaidia kuendeleza kufanya project hizi na tuzalishe wenyewe mazao vyakula kwa ajili ya kuku, sio vya kununua tena.
Okay. Sasa umesema kuna vitu mbalimbali ambavyo mnavitengeneza kwa hapa na miongoni mwao ni pamoja na hizo pampu za maji.
Ndio, ndio, ndio,
Njombe tunajua ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa kilimo kupitia mazao mbalimbali, mahindi, viazi pamoja na parachichi vile vile.
ndio, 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 ndio.
Vipi mwamko wa wakazi wenyewe wa Njombe kuagiza hizi mashine kwa ajili ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji?
Oh, ni shida ni kwamba tu hatujajitangaza, lakini kwa kweli kama mwamko huko, napigiwa simu na watu wengi, watu wengi, lakini sasa uwezo mimi wa kuzitengeneza bado uko chini, halafu ni unahitaji gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo wastani wa pampu moja unaanza inaanzia labda milioni 1.5 ngapi, lakini kwa mtu wa kawaida, mkulima wa chini hawezi. Alafu vile vile kwenda site, inawezekana niko Njombe natakiwa kwenda Lupembe. Lupembe huwezi kwenda hivi hivi, lazima uweke mafuta kwenye gari uende site kwenda kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo kidogo ndio, lakini kwa kweli mwamko ni wengi na ndio maana napenda sana kuwaelekeza vijana jinsi ya kupima hizo height, jinsi ya kufunga pampu. Wapo vijana wanatumia jina langu, sisi vijana wa Pwagu, akifika kule kazi wameharibu na kuja kuitwa tena mimi.
Do.
Ambie jamani, hao vijana sio wa kwangu.
Umekuwa ukikabiliana nao vipi sasa hiyo changamoto?
Sasa hii ni kazi ya ufundi, huwezi kukalia kwa sababu kila mtu anatafuta riziki, anavyotafuta riziki kwa kutumia jina lako. Labda kisheria ningekuwa labda, lakini sasa okay, ni kwa kweli unajaribu kuelekeza wateja kwamba ukitaka kitu cha rahisi ni gharama, sababu baadaye itakosti. Lakini ukipata maelezo sahihi ya kina ya mhandisi ambaye amekupa kweli, huwezi kuwa na gharama. Utagharamia mara moja, alafu baadaye inakuwa mambo safi kabisa.
Sawa sawa. Umesema mwamko ni mkubwa, lakini changamoto kubwa pengine inakosekana mitaji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na tukiangalia kitu unachokifanya kwa namna moja ama nyingine ni kina impact kubwa sana kutokana na uhitaji wa watu wenyewe ambao wanazalisha mazao ya chakula ambayo pengine yanakuwa supplied hata katika maeneo mengine.
Ndio.
Kuna namna pengine ambayo unadhani kuna uhitaji wa nguvu fulani ikawekezwa ili kuweza kuhamasisha au kuongeza nguvu kasi ya uzalishaji wa hiyo mitambo?
Ndo mimi sehemu kubwa hapa na ni unajua, unapofanya ubunifu pampu ni unaangalia pampu za aina gani, maana sehemu nyingine hawana maporomoko, hawana maanguko, wana maji yanatembea kawaida tu.
Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kuweza kutengeneza hizo pampu zote, hata wale ambao wana watu wengi wanaweka pampu za vidogo hivi vinapandisha mwisho mita labda 23, lakini kwetu huku miinuko ni zaidi, unaona elevation ya mwinuko zaidi ya mita 150, 200, 300. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hapa kutokana na uatamizi wa COSTECH, Nadhani nitafika parefu sana, nitafika parefu kwa hizi pampu, hata kama na miaka mingi mingi kidogo kama 60 hivi, na miaka iliyobaki 10 nadhani Mungu ataniongezea ili
Sawa sawa.
nijaliwe kufanya nitakapoondoka waseme kwa kweli huyu mbunifu jamani alikuwa amesaidia hawa na vijana wanaendeleza kufanya kazi hii.
Hongera sana. Umesema kuna vijana ambao upo nao hapa pia.
Ndio.
Pesa ambacho unakiwekeza kwao.
Ufundi nilionao mimi hasa, yani ile elimu nilionayo mimi, elimu ya kufunga pampu hizi, kuzijua, hiyo ndio nashughulika nao sana, na kila siku nawaambia jamani, msilete mchezo. Vijana wengi wanataka bodaboda tu. Sasa hii bodaboda itatupeleka pabaya, tutakuwa sisi sasa sio, lakini tukizalisha, kwa sababu Njombe unavyoiona ina maji kila mahali. Tukiamua kulima hata kiangazi, baada ya kwenda kulima kwenye vinyungu, tukiweka pampu tutakuwa tunalima mlimani. Au sio bwana?
Okay. Vijana tunajua wengi wetu tumekuwa vivu sana sana na kuwapa mawazo kama haya waweze kuyatendea kazi huwa sio rahisi.
Ndio.
Mwamko wao hapa ukoje ukizingatia na kile ambacho unawafundisha?
Katika darasa kuna watoto 45. Lakini unawezekana wengine wapuzipuzi wachache, lakini wengine utakuta wana moyo. Kwa hiyo anaweza kuwa na moyo haelewi, yani kichwa chake hakipokei. Unamwambia bwana hapa fanya hivi fanya hivi, hakipokei, lakini bado anajituma. Unajua unaweza kwenda shuleni ukaona mtu hajui hata kuandika, lakini hatoroki shule hata siku moja. Kule mwingine anaweza kuandika anatoroka kila siku shuleni.
Okay.
Kwa hiyo unachukua vijana kulingana na mhitaji yeye, unamwona. Ukiona kweli huyu anafaa anafaa. Ukiona huyu ni analeta longorongo, bwana wewe katafute kazi nyingine hata ya kuendesha boda.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wako hapa mpaka sasa hivi, maendeleo yao yapoje na ukizingatia na elimu ambayo unawapa?
Oh, yuko vizuri na sio hapa tu, nimefundisha wengi. Wengi kwa mfano Wameshaondoka ndio.
Ambao wengine tayari wameshaondoka?
Kwa mfano wako Iringa Mgololo huko.
Wamegrad.
Wanafanya kazi nao, wanakuja wanauliza mzee hapa, naambia njoo. Hii kitu fanyeje? Napigiwa simu sehemu mbalimbali.
Ndio.
Mzee hapa tunawasha maji yanakataa nini? Naambia ni maji ya kutega hayaende, basi utakuwa umesahau hiki, ufanya hiki.
Ndio.
Kwa hiyo
Okay. Wanaweza wakafika wangapi kwa kukadiria?
Oh, zaidi ya 50.
Oh. Hongera sana.
Asante baba.
Okay, na bado unaendelea kuwapokea?
Ndio. Na saizi nadhani kulingana na hili nina uwezo wa kupokea zaidi. Hata hivi leo hii nilikuwa na kijana ametokea Rudewa.
Okay.
Akapiga simu babake, nikamwambia maji aone mazingira alafu tukikubaliana aendelee. Kwa hiyo leo hii nimepokea kijana amekuja ameangalia, lakini amerudi kwenda kujiandaa vifaa tayari kwa kuja kazini.
Okay. Umewataja COSTECH hapo nyuma.
Ndio.
Na baada ya kufika hapa pia nimeona kuna cheti hapa cha tuzo hiki hapa.
Ndio.
Hiki ilikuwaje kuwaje mpaka ukakipata hiki cheti?
Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu marehemu, Mungu amrehemu, aliagiza watu hao wapewe tuzo kwamba ni wabunifu. Kwa hiyo tukapewa cheti hiki kuthibitisha kwamba sisi kweli tumehangaika na hili.
Okay. Sawa sawa.
Ndio nikapata cheti hiki na nilishiriki vile vile na maonesho ya wabunifu yanaitwa Makisatu. Makisatu 2020 nikapata tuzo nyingine hii hapa.
Okay.
Nilipeleka pampu hizi tu. Ubunifu wangu mimi najikita sana kwenye mambo ya maji, mambo ya maji ya pande mlimani. Sababu hiyo ndio naiona changamoto kubwa. Pampu nyingi tunaletewa nchi hii za Kichina, sijawahi kuikuta pampu ambayo inapeleka mita ndefu sana. Kama inapeleka mita ndefu basi hela zake ni ndefu hivyo. Sasa kwa mtu wa kawaida hawezi.
Okay.